Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Joseph Selasini leo hii akiwa mkoani Arusha ametangaza kujiuzulu pamoja na kuhamia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akitaja sababu iliyofanya kuhama ni kutokana na ajali ya kisiasa aliyokuwa nayo awali, huku akisema sababu nyingine ni kutokana na Chadema kukosa mwelekeo kwa kipindi kilichopita.
Mimi naitwa Joseph Roman Selasini. Dakika chache zilizopita nilikuwa makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi. Ninashukuru kwamba mmekuja kutusikiliza, kwa sababu ninaomba sana kupitia kwenu Watanzania sehemu mbalimbali na wote wanaofuatilia siasa zetu za Tanzania wafahamu kuwa kuanzia leo mimi nimejiondoa kwenye chama cha NCCR Mageuzi na nimejiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ningependa kabla sijawaeleza sababu za kuondoka NCCR Mageuzi, niseme tu kwamba nachukua nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kuomba radhi wanachadema. Kwanza chama, viongozi wake, wanachama wake, hususan wanachama wa jimbo langu la Rombo ambao kwa namna moja au nyingine walikwazika na kuondoka kwangu. Chama hiki kiliniheshimisha, chama hiki kilinipa ubunge kwa miaka 10, na kwa vyovyote vile kuondoka kwangu lazima kuna watu watakuwa kwa vyovyote vile wamepata maumivu. Kwa napenda nichukue nafasi hii kwa hao wote kuambia kwamba nilipata ajali ya siasa, na wanasiasa wanapata ajali mbalimbali, na baada ya kutafakari kwa kina nimeamua kurejea kwenye chama changu ambacho ndicho kilichonifanya hata nikajulikana zaidi katika siasa za nchi yetu. Hilo la kwanza. La pili, nimeamua kujitoa NCCR Mageuzi kwa sababu baada ya kutafakari sana nimejiuliza, mimi ni mpinzani kama mnavyofahamu, sio mpinzani wa jana wala wa juzi. Mimi niliingizwa kwenye siasa za upinzani na kaka yangu Mzee Mabere Nyaucho Marando mwaka 1990. Leo tunavyozungumza ni miaka 36. Kwao ni mpinzani. Hata nilipoondoka Chadema kipindi kile sikurudi CCM. Mimi nilifikiri nirudi NCCR Mageuzi kwa sababu ni chama ambacho nilishiriki kukianzisha. Sasa kutoka kwangu leo hii, moja kati ya sababu ninajiuliza kama bado NCCR Mageuzi ni chama cha upinzani au kitaendelea kuwa chama cha upinzani au ni kati ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Najiuliza hivyo na mashaka haya hayajaanza leo, kwa sababu kama jamii mnavyokumbuka, mimi nilikuwa nimeteuliwa na NCCR Mageuzi kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu ambao baadaye uligeuka kuwa uchafuzi uliofanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, lakini nilikataa. Nilikataa kwa sababu mijadala mingi ilikuwa inaendelea katika nchi hii kuhusu marekebisho ya katiba, kuhusu tume huru ya uchaguzi na sheria nyingine ambazo zilipaswa zitumike kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, kwa mfano marekebisho ya sheria ya jeshi la polisi na mambo kama hayo. Baada ya kukataa, wenzangu walienda kwenye uchaguzi na nilianza kuona mabadiliko, kwa sababu sisi salamu zetu ni NCCR Mageuzi, NCCR wananchi wanaitikia mageuzi, au utu wananchi wanaitikia itikadi yetu. Lakini nilianza kuona mgombea mwenza wa NCCR Mageuzi ambaye pia alikuwa katibu mkuu wa chama Akirekebisha salamu na kusema Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee. Jambo ambalo sio hatujalizoea sisi katika mila zetu. Ni jambo ambalo limechomolewa, limetoholewa kutoka maeneo mengine. Kwani kaanza kuwa na mashaka. Na kwa sababu hiyo mimi sikushiriki mahali popote kwenye kampeni hizo popote, iwe ngazi ya kata, iwe ngazi ya jimbo, sikushiriki. Nikawa naangalia mambo yanakwenda namna gani. Baada ya huo walioita uchaguzi kukamilika, kuhitimishwa na vurugu zilizotokea tarehe 29 ya mwezi wa 10 2025, nikaanza kuona matamko. Katibu mkuu wa chama ndugu Evelyn Munisi anasema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Anasema kwamba tangu chaguzi za vyama vingi zimeanza kufanyika katika nchi hii, hakuna uchaguzi ambao polisi walisimamia wakiwa wapole, wakiwa watulivu, wakiwa rafiki kama uchaguzi uliopita. Sasa kwanza, chama hakikuwahi kukaa katika kikao chochote, iwe sekretariat, kamati kuu, halmashauri kuu, kikaweka msimamo wa uchaguzi ulikuwa namna gani, kikafanya tathmini. Manake ndio desturi. Hata katika shughuli tu ya kawaida ya ndoa au nini, mkimaliza mnafanya tathmini. Mpaka ninavyoongea hivi hatujawahi kufanya tathmini. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi nikaona hapana, hiki chama inawezekana sicho kile ambacho nilikuwa nakifikiria. Inawezekana sio kile chama ambacho kiliasisi mageuzi. Sasa kama kitu cha pekee tu, baadaye nikasikia katibu mkuu ameteuliwa kuwa mbunge na baadaye kuwa naibu waziri. Sasa ndugu waandishi wa habari, na kupitia kwenu wa Tanzania, mawaziri wote, manaibu wa mawaziri wote, wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya ni political commissars, ni waambata wa kisiasa katika maeneo yao. Sasa NCCR Mageuzi ina katibu mkuu ambaye ni mwambata wa siasa aliyechaguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, manake amemfanya kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Huyu naibu waziri akija hapa Arusha lazima atakwenda kuongea na kamati za siasa za wilaya na mkoa ili aweze kupata mrejesho utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Sasa atakwenda kwenye capacity ya namna gani? Sasa huyu ni katibu mkuu wa chama ambaye ana sera zake, aligombea urais kwa sera zake, lakini anatekeleza sera za chama kingine. Nikaona hapana, hii haiwezekani. Sasa mzee nauzwa kwa sababu tulipoanza mageuzi tulisema kwamba na msajili anajua kwamba kila chama cha siasa kabla hakijasajiliwa lazima mbele yake kipeleke sera yake, kipeleke itikadi yake. Sasa sisi tuna chama ambacho kina sera za kwake, kina itikadi za kwake, lakini tuna katibu mkuu ambaye anakitumikia chama tawala kwa sera zake na katiba yake. Nikaona kwamba huku niliko siko. Jambo lingine la mwisho, ndugu zangu, nchi hii tunapita kwenye mapito makubwa sana na hakuna mtu asiyejua, lakini pito ambalo linazungumzwa na wengi leo hii tunavyozungumza, ndugu Lissu yuko mahabusu siku ya 406. Sasa mimi nimekuwa nikifuatilia kama vyama vya upinzani vinawekwa fungu moja na chama cha siasa kinawekwa fungu jingine, nafuatilia ni vyama gani vya siasa ambavyo viko vinasikitika pamoja na Lissu, vinasikitika pamoja na Chadema kuiambia serikali kwamba Yule ambaye hana hatia anateswa. Ni vyama gani ambavyo vinasikitika pamoja na Chadema pamoja na aliye mahabusu kuiambia mahakama kwamba kuna rufaa iko mezani, msajili wa mahakama ya rufaa yupo, majaji wapo, lakini leo ni zaidi ya siku 50 ile rufaa imewekwa, yule ambaye hana hatia anateseka. Sasa charity begins at home. Yaani ukarimu unaanza nyumbani. Kama sisi vyama vya siasa tunashindwa kuungana ili kupiga kelele haki iweze kutendeka kwa yule, lazima tujiulize pale kuna upinzani wa kweli au kuna kuunga mkono yule aliyemweka ndani. Sasa mimi Lissu namfahamu, ni kweli hana hatia, lakini ni mtu pia ambaye anastahili atendewe haki. Sasa kutokana na haya ndugu zangu, nikaona ukweli ni kwamba niliko siko, mimi sio wa namna hiyo. Mimi ni mtu ambaye niliingia katika mageuzi kwa ajili ya kuwatetea wananchi. Na niseme na kumaliza kwamba mwaka 88 tulimwambia Nyerere, kwa sababu hata ngazi ya familia, mtu akiua kizazi chako, watoto wako na wajukuu zako, maanake anaifuta familia yako. Kwa hiyo ninawaomba wanachadema wote mtambue kwamba hili ni panga la zamani, lakini makali ni yale yale. Hili ni panga la zamani, lakini makali yale yale. Kama nilivyosema tangu mwanzo, kama hitilafu zilitokea hatukuwekana sawa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kanda hii ya kaskazini. Mnakumbuka ule uchaguzi wetu, mnakumbuka magomvi yaliyotokea. Lakini vile vile mimi kama binadamu nilitaka chama kijivue gamba, kwa sababu mimi nilishaona mambo mengi ndani ya Chadema, nilishaona. Na wakati ule Chadema kulikuwa na mahaba, kulikuwa na mahaba na mapenzi. Kwa hiyo ukisema fulani fulani ana tatizo, wanaweza wakakuua. Huyu Bahati huyu aliniondoa mpaka kwenye magrupu ya Chadema yote. Wewe mzee msaliti. Lakini sasa hivi ananiomba radhi, anaambia mzee, ulijuaje? Nikamwambia mimi ni mzee, nilijua bwana yule ni kirusi. Kwa hiyo nilitaka gamba livuke. Na makamu mwenyekiti wetu, kwanza mwenyekiti wa Chadema na makamu wake, mimi nilikuwa nao wote bungeni, nafahamu uwezo wao. Mimi nazungumza hapa, najua maneno yatamfikia makamu mwenyekiti hata kabla hajapanda jukwani. Mwaka 2019 mimi nilimwambia Heche, dereva amechoka, chukua chama. 2019 nilimwambia dereva, huyu dereva huyu kachoka, nyinyi mkabaki mnaimba mwamba tuvushe, mwamba tuvushe. Kwa hiyo ninawaomba tumuunge mkono makamu mwenyekiti katika kipindi hiki, lakini nawaomba mlio Waislamu, mlio Wakristu, msio na dini, wote kwa pamoja tupige kelele serikali ama imwachie bila masharti mwenyekiti wetu Lissu. Nasema mwenyekiti wetu kwa sababu kadi nimeshapata. Msie mkafikiria kwamba huyu mzee sasa namna gani vipi, na waandishi wa habari waone kwamba kadi nishapata. Kama makamu mwenyekiti atanibatiza upya, naomba tu asinibatize kwa maji ya moto, anibatize kwa maji ya baridi. Lakini kadi tayari ninayo, na kwa sababu hiyo nina haki zote za kusema mwenyekiti wetu kwamba tuwe na kila jitihada kuhakikisha kwamba tunasema, tunaomba, tunatahadharisha, tunatafakarisha, tunaiambia serikali kadi hapa, ili mwenyekiti wetu aweze kuachiwa bila masharti au aweze kupelekwa mahakamani, kesi yake iendelee na ifike mwisho. Sawa sawa.